Maswali kichwani.
Maswali kichwani this beautiful morning. Hapo jana my president Daktari William Ruto alikuwa katika ile hafla ya pass out ya maafisa wa misitu hapa nchini Kenya.
Ndio.
Na bila shaka pale vile congratulations kwanza tu maafisa ambao walipass out hapo jana, na hoping kwamba watakuwa wakienda katika station zao mbalimbali pale na kuanza majukumu yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kama kawaida katika hotuba ya rais pale vile akasema, jamani, nchi iko katika direction ambayo ni nzuri, nchi iko sawa, na akasema kwamba tuache kusikiliza propagandas za hapa na pale, na akasema kwamba hata performance yake in the last 2 years it is remarkable performance.
Ndio. Ndio. Yes, remarkable.
A remarkable performance.
Kweli.
Unajua mtu akisema remarkable performance, nataka nilete katika grading kwa hivi sasa za hapa shuleni. Unajua remarkable ni kumaanisha kwamba kama ni mtoto ambaye yuko shule ameperform vizuri sana.
Kweli.
Yani tukiweka katika grading, that is an EE. EE exceeding expectations.
Kweli.
That is an A. Yani that is a 90% and above A.
Kabisa.
Nikasema congratulations by the way to Mr. President, lakini nikakuwa na maswali.
Nimeigoogle kidogo haraka haraka Mwashumbe pale. Remarkable kulingana na dictionary ya Google wanasema worthy of attention.
Yes.
Yani performance yake iko worthy of attention.
Yani
Yani striking performance.
yes.
Yani it's a striking performance.
Ukicheki vya attention
Yani inavutia.
inavutia, inakupa ile attention haraka haraka. Nikajiuliza ama iko katika housing.
Hiyo remarkable performance? Okay.
Ama iko katika housing.
Aha.
Ama iko katika miundo misingi, unajua ile infrastructure ya nchi, kujengwa barabara na kadhalika.
Okay.
Ama iko katika health center.
Huh?
Ama iko katika swala zima la afya hapa nchini Kenya. Ama iko katika policies, unajua zile policies za kufanya mambo yakuwe sawa sawa. Ama iko katika employment. Ama iko katika maybe katika servants, unajua civil servants hapa nchini Kenya, you know they are okay, na masuala mengineo. Kajaribu kucheki hii remarkable performance maybe imewekwa katika mizani gani? Nikajiuliza maswali, imewekwa katika mizani gani?
Okay.
Ama ni sisi tu wa Kenya tunapenda tu kulalamika, hatuoni remarkable performance yake rais?
Wewe uone?
Mshaona? Hatuoni. Yani, Kenyans, do you see the remarkable performance ya Mr. President the last 2 years?
Exceeding expectation.
Yes, this is an A and above. Nikajiuliza ama maybe tunafaa to explain more. Maybe Mr. President needs to take time and explain more to Kenyans. Maana Mkenya ukimweleza tu hivyo tayari anaanza kuleta maswali mingi, oh, upande gani, wapi na kadhalika. Oh, Mr. President, you need to take time and explain more remarkable performance in the last 2 years so that maybe we can understand more.
Okay.
Ndio maswali kichwani.
Kwa mpigo.
Maswali kichwani.